Habari, mambo vipi mtazamaji? Hope uko poa. Kwa upande wangu mimi niko sodata kabisa. Ni siku nyingine tena. Bana Mange ametoboa siri Zuchu hata amfumanie Diamond na mama yake hataweza kumwacha. Kapime afya, Diamond ni cha wote, atakuja kukuua na ngwengwe, shauri yako. Kwani vipi jamani? Mbona kama makasiriko haya? Huyo ni mwanadada Mange Kimambi ambake ametoboa siri kuhusiana na Zuchu anavyompenda Diamond Platnumz, kwamba hata akiweza kumkuta na mama yake hataweza kumwacha. Jamani, haya mambo iko vipi? Hii ni baada ya msanii Zuchu kumjibu Mange kuwa sio kwamba hawezi kuishi bila Diamond Platnumz, hapana, anaweza kuolewa na mwanaume mwingine tu na mambo yakaenda vizuri, lakini kitu ambacho kinambakisha pale kwenye maisha ya Diamond ni kazi, mkataba ambao umesainishwa pale lebo ya WCB, ndicho kitu ambacho kinasababisha yeye aendelee kusalia kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa haya yamejiri vipi? Hii ni baada ya video kusambaa ikimuonyesha Diamond Platnumz yuko na mrembo mpya kule nchini Nigeria wakati amekwenda kwenye harusi ya rafiki yake Jux. So watu waliongea mengi kuhusiana na Diamond kwamba anatumia kumchafua Zuchu tu mitandaoni na mambo kama hayo. Sasa bwana, kauli ya Zuchu kusema kuwa ana uwezo wa kuishi bila Diamond, Mange ameandika ujumbe mzito sana ambao moja kwa moja unakwenda kwa mwanadada Zuchu. Ameandika, Zuchu aka King'ang'a, kiukweli unanichekesha sana. Eti unaweza kuishi bila Diamond. Sijui upo kikazi tu Wasafi. Endapo kama mkataba wako ukiisha basi utaondoka. Labda tu nikwambie shoga yangu, hilo jina unaloliona kubwa kwako, elewa tu Diamond ndo anakubeba. Ikitokea Diamond kafa na nyie ndo shughuli yenu itakuwa imeisha. Lazima mfeki music, usidanganye ama usidanganye watu. Nikwambie tu unapenda sehemu isokupenda. Diamond hana muda na wewe, na uhakika hata umfumanie Diamond na mama yako kitandani hutaweza kumwacha. Diamond kiukweli anakuzalilisha, lakini pia wewe unatuzalilisha sana wanawake wenzio. Kupenda usipopendwa, na naahidi ili penzi la Zuchu na Diamond hadi litavunjika. Alimaliza kwa kuandika hivyo mwanadada Mange Kimambi kupitia kurasa yake ama peji yake ya Mange Kimambi hapo kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu, kwamba hatataka kuona hili penzi linaenda kokote, lazima ahakikishe kwamba linavunjika kwa namna yoyote ile. Lakini nikukumbushe tu kwamba mwanadada Mange amekuwa akilipiga vita sana penzi la Diamond pamoja na Zuchu, na amekuwa mara kadhaa vitu ambavyo vinaendelea vinavyomhusu Diamond na watu wake nje, yeye ndo anakuwa anavivujisha. Lengo ni kuendelea kumuumiza mwanadada Zuchu na kuona endapo kama anaweza kuondoka kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini nikukumbushe tu kwamba mwanzo wa mwaka huu mama yake Zuchu, bibia Khadija Omar Kopa, alitangaza kuwa mwanae huu mwaka hautaisha, lazima angefunga ndoa, japokuwa hakutaja mwanaume gani ambaye angeweza kufunga naye ndoa bidada Zuchu. Sasa tusubiri kuona kwamba tunaona miezi pia inaenda, tarehe zinakimbia kweli kweli, na bado hakuna dalili yote kwamba Zuchu anaweza kufunga ndoa na mtu wa aina yoyote ile, haijalishi ni Diamond, haijalishi ni nani. Hivyo tunasubiri kuona mambo yatakaa vipi. Lakini kwa upande mwingine, kwa Diamond Platnumz matukio yanazidi kuwa tu makubwa kila kukicha. Mwanadada Zuchu anaendelea kupigwa matukio kila siku, lakini hakomi, maskini ya Mungu. Bado yuko anatetea penzi lake na anatamani kuona mambo yanakaaje. Lakini kwa wakati huu nafikiri maji yamekwisha kufika shingoni, kwa maana kwamba inawezekana amekwisha kuchoka, kwa sababu amezungumza kwenye moja interview ambayo amefanya na kusema kwamba kitu ambacho kinamweka pale ni kazi na mkataba wake ambao ameusaini, otherwise angekuwa ameshaondoka kwenye maisha ya Diamond kitambo sana. Lakini pia amezungumza kwamba anasubiri kuona mkataba wake unamalizika lini, na baada ya hapo atakuwa na maisha yake. Ni kweli anaweza kuondoka ama anatuchora? Utakuwa unatuambia na wewe mtazamaji una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Zuchu anaweza kuondoka ama ni papatu papatu swaga anatupiga? Utakuwa unadondosha comment ya kwako hapa ili kuona mambo kwa upande wako yamekaa vipi. Hii ni Bio Media Channel. Endelea kutufuatilia kunako mtandao wa Instagram, TikTok, Facebook kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali na kuendelea kuhabarika kwa wakati sahihi. Mimi ni Official Rose D, mpaka wakati mwingine. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu.